Kwa hiyo kwa mikakati yetu kwa sasa tunafundisha elimu kwa vitendo pia. Tuna darasa la music, tuna keyboard hivi vinanda ndugu mwandishi, ambavyo wanajifunza hizo skills za music.
Mhm. Ndio.
Lakini pia wakati mwingine nitawapeleka kwenye eneo letu la bustani.
Ndio.
Tuna eneo la bustani ambalo wanajifunza kwa vitendo pia. Lakini tumekuwa kwa mwaka jana tumefanya elimu kwa vitendo kwenye eneo la upishi tukitumia maeneo ya madarasa yetu.
Mhm.
Lakini kwa mwaka huu 2025 namshukuru Mungu ya kwamba tayari tuna mgahawa mzuri sana pale maeneo ya karibia na Kibao ni bypass.
Ndio.
Ni eneo ambalo pia tunauza chakula kizuri.
Mm.
Kwa hiyo shule tumekubaliana ya kwamba masomo kwa njia ya vitendo kwenye eneo la upishi, tutawachukua watoto wetu kwa madarasa husika, tutawapeleka kwenye eneo la mgahawa ambalo watapata nafasi pana zaidi ya kujifunza kwa vitendo, kujua hiki kisu kinatumikaje, hii kina vitu vile vya jikoni na namna ya kutengeneza vyakula mbalimbali.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tumefanya hivyo. Lakini ndugu mwandishi, tumekwenda mbali zaidi. Tumejipanga sasa hivi kuwaingiza watoto wetu kwenye elimu kwa vitendo.
Ndio.
Kupitia uongozi wa serikali tumeanza kuandaa mazingira ya kuwa na siku kushiriki kwenye usafi.
Mm.
Unajua serikali yetu iliandaa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kufanya usafi.
Kufanya usafi, ndio. Mm.
Tunawatengenezea kuipenda Tanzania.
Ndio.
Tanzania ni ya kwao, kwa lazima waipende.
Mm. Kuwa wazalendo.
Kwa hiyo kuwa wazalendo. Kwa hiyo tutakwenda huko, watafanya usafi kwenye maeneo husika kwa mujibu wa maelekezo ya viongozi wa serikali, lakini pia upandaji wa miti ya kimvuli, miti ya matunda, waanze kufahamu hayo kwamba ni sehemu ya maisha yao.
Yes. Mm.
Lakini kwa sababu ni wanafunzi ambao kesho watakuwa, tumetengeneza program pia ya kuanza kutembelea mahospitali, kwenda kuwaona wagonjwa, kuzungumza nao, kwenda kwenye magereza, maisha halisi ya kila siku ambayo watayaishi baada ya hizi elimu ambazo tunawatengenezea huku shuleni.
Mm. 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 Safi.
Yeah.
Tunasema hakuna haja ya VETA, washamaliza.
Kabisa kabisa. Rockland tumeshamaliza.
Yaani kila kitu kiko hapa. Hongereni sana.
Asante, asante.
Mm.
Yeah.
Sasa hayo ni mazuri ambayo yanapatikana Rockland kwa mzazi.
Mm. Mhm.
Sasa mkuu, hebu tujuze, kuna ofa gani au kuna manufaa gani endapo mzazi atajiandikisha sasa hivi kutoka katika shule nyingine pia kuja shule ya Rockland? Kuna ofa zipi ambazo anaweza kuzipata?
Ofa anazoweza kuzipata kwa mfano, kwa sababu ni shule ambayo tunazingatia pia kurudisha faida kwa jamii.
Mm. Ndio.
Tumemanage utawala.
Ndio.
Tumesema mzazi akituletea kwa mfano wanafunzi zaidi ya wawili atapata punguzo la 100,000 nzima.
Mm.
Wow.
Laki yote mwalimu.
Sasa sijui
Nataka nini tena?
Yote.
nini tena?
Laki yote.
Akileta wanafunzi wawili, mmoja atalipa ada halisi, lakini wa pili atapata punguzo la hela ya Kitanzania 100,000.
Eh. Mm. Mm.
Na hela yetu sasa inapanda, unaona dola namna inavyopambana na shilingi.
Kweli.
Kwa hiyo punguzo la laki nzima.
Mm.
Kwa hiyo moja ya zawadi ambayo ataipata mzazi atakapochukua maamuzi ya kumleta mtoto wake Rockland. Lakini pamoja na ofa hiyo, bado shule ya Rockland tunaamini nidhamu ni jambo la muhimu sana.
Mm. Mm. Ndio.
Na ili apate nidhamu,
Mm.
tunavyo vipindi vya maadili ya neno la Mungu.
Mm.
Kwa kweli Rockland tunahakikisha kwamba mtoto anapata maadili ya neno la Mungu ili akue kwenye makuzi ambayo yatamfanya aweze kuwa baraka kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ni moja ya zawadi ambayo mzazi akichukua hatua ya kumleta mwanafunzi hapa Rockland atakutana nayo.
Labda nikuulize swali mwalimu.
Yeah.
Kuna baadhi ya shule zimekuwa zikitoa ufadhili, labda na watoto wa sita wanatoka kwenye mazingira magumu, anawasomesha. Vipi kuhusiana na shule yetu ya Rockland?
Shule ya Rockland nakumbuka mwaka 2022
Mm.
tulikuja na ofa inayoitwa Mazula Foundation.
Ndio.
Mazula Foundation ni ofa ambayo tulitoa almost punguzo karibia la shilingi 300,000, wakati ada yetu ni zaidi ya 300,000, wakati ada yetu ya primary ni shilingi 910,000, bado Tulimpa mwanafunzi ofa ya shilingi 600,000. Kwa tulitengeneza hiyo program ambayo sasa inaendelea kwa almost kama miaka 4. Baada ya miaka 4 utawala utakaa tena, utakuja na punguzo au ofa kuhakikisha kwamba Watanzania wenzetu hata walioko katika mazingira magumu bado wanapata nafasi ya kuweza kusoma shule za mitaala ya Kiingereza.
Kuna mzazi anakutazama, anatamani kujua sasa namna ya kujiunga, namna ya kuja hapa, anafikaje, mawasiliano.
Yeah.
Hebu waambie.
Okay. Ndugu mzazi unayetazama na kunisikiliza kupitia Iko Sawa Televisheni, shule yetu inapatikana Rockland, inapatikana Ngaramtoni ya juu, karibu kabisa na ofisi za kijiji cha Ngaramtoni. Na kwa wale wanaotoka mjini watapanda magari ya kuja Ngaramtoni, watashuka maeneo ya kona, na hapo wanaweza kuwauliza madereva hawa ndugu zetu wa usafishaji wa kupitia pikipiki kwa bodaboda maarufu kwa jina la bodaboda, waulize tu nipeleke Rockland, ile shule nzuri.
Boda boda.
Madereva hao wote wanaifahamu Rockland, watawaleta mara moja hapa. Kwa hiyo tunapatikana kuanzia hii wiki saa 2 mpaka saa 8 kila siku tuko hapa, lakini pia tunapatikana kwa njia ya mawasiliano. Wanaweza akatupigia namba za simu 0766 02 53 56, 0766 02 53 56, au wanaweza kapiga 0673 508 104, 0673 508 104. Tuko Ngaramtoni ya juu, karibu na ofisi za kijiji cha Ngaramtoni au soko la zamani la Ngaramtoni.
Na mkurugenzi, shule inaweza ikawapokea watoto wangapi? Yaani idadi ya watoto.
Okay, shule yetu ina uwezo wa kupokea wanafunzi mpaka 700 ya kutokana na nafasi zetu, lakini pia tunatamani wanafunzi wawe na uhuru mzuri. Hatulengi tu kupata mapato mapato mapato, hapana. Tunatamani pia usalama na hali nzuri ya mtoto kuwa comfortable, ajisikie yuko salama, ajisikie yuko vizuri. Tunaweza kuchukua zaidi ya wanafunzi 700, lakini kwa mipango yetu ili wanafunzi waweze kufurahia na sisi tuweze kuwafikia na kuwahudumia vizuri, idadi yetu ni wanafunzi 700. Kwa wanafunzi wanaokaa mbali, tunamshukuru Mungu tunayo magari mazuri. Tunayo magari mazuri ambayo yanaendeshwa na madereva ambao ni wasikivu, wanafuata sheria na taratibu, lakini pia kwa mujibu wa maelekezo ya Wizara ya Elimu ya kwamba kila gari lazima liwe na msaidizi. Kwa hiyo tunao wasaidizi wazuri ambao pia tumewaelekeza kuwapenda na kuhakikisha usalama wa watoto wanapokuwa wanatumia vyombo vya usafiri. Kwa hiyo kulingana na jiografia pale ambapo mzazi mtoto wake anatokea, magari yetu yatawafikia mahali walipo. Kwa hiyo walipo Rockland tutafika mara moja na kuwaweza kuwachukua watoto wao na kuhakikisha kwamba wanakuwepo maeneo ya shule kwa ajili ya kujifunza.
Okay, mtazamaji wa Iko Sawa TV, tupo nawe kila mahali kuhakikisha kila jambo lako linakaa sawa. Ulikuwa nami Mwanaisha Suleiman.
Renalda Masawe au mdau mchakarikaji, unaambiwa elimu ni msingi wa maisha. Unasubiri nini mzazi?